Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa HJFMRI wamekutana na wataalamu wa afya katika mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe na Katavi kujadili changamoto za masuala mbalimbali yanayohusiana na zoezi la chanjo ya Uviko-19. Taarifa hizo zinabainisha kuwa mikoa hiyo isipokuwa mkoa wa Katavi zimeandikisha idadi ndogo ya watu waliopata chanjo ya Uviko-19 ni chini ya asilimia 20.
Yetu bado kasi ya uchanjaji bado iko chini, na tunajua kwamba malengo ambayo tumejiwekea kwenye taifa ni itakapofika Disemba tuwe tumechanja 70%, lakini malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea inapofika mwisho wa mwezi Aprili tuwe tumefikisha 20%, lakini hadi sasa bado hatujafikia hiyo 20%. Hatutafikia 20% kama halmashauri moja itakuwa haichanji kutokana na malengo ambayo wamewekewa kwenye halmashauri. Kwa hiyo kila halmashauri, kila mkoa una malengo yake. Ina maana wewe usipofikia malengo ya siku, hautafikia malengo ya mwezi, na utafanya taifa zima lisifikie malengo yake ya kitaifa.
Iko ilipoingia iliingia na siasa ndani. Kwa hiyo kuwabadilisha watu ambao walishabadilika wakaamini kabisa, sasa kuwaambia kwamba ipo na lazima uchanje, kunahitajika juhudi nyingine. Na utaona tu kwamba hizi chanjo zingine zote zinaenda vizuri, lakini ya uviko kwa kuwa ilikataliwa, kuwabadilisha watu sasa ni mtihani mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu ambalo anatakiwa alitoe. Na mimi nilikuwa nasema watu wa afya wawe mfano mzuri wa kuhamasisha watu kuchanja. Wapo ambao bado hawajachanja na bado wanakuwa na mashaka, lakini hilo ni jambo la muhimu sana.